Mwana HAS_BILLION, maisha yanaenda kasi sana. Of course, karibia kila ambaye anapata nafasi ya kuweza kutumia basi anatumia vile anavyoweza kuhakikisha kwamba malengo yake pia hayastak. Moja ya vitu ambavyo vimezua gumzo kwa nchini Tanzania ni kitendo cha H Baba kuonekana airport ya Tanzania akiwa anasafiri kuelekea nchini Nigeria. Of course, watu wakajiuliza H Baba naye pia yuko kwenye safari ya kuelekea nchini Nigeria, ama H Baba ni kitu gani ambacho yeye anakifanya kuhusiana na hii safari? Tuliona alionekana kwenye video ambayo Harmonize alimshirikisha Awilo Longomba, lakini pia akaonekana akiwa karibu sana na Awilo, bila kumsahau pia Harmonize na familia nzima ya Konde Gang. So maswali yamekuwa ni mengi sana juu ya H Baba kuelekea nchini Nigeria ama H Baba kubaki nchini Tanzania. Sasa swali hili limejibiwa mara baada ya Harmonize kuweza kutua kwenye airport ya nchini Nigeria, ambapo anaonekana yeye pamoja na crew nzima ya Konde Gang, lakini pia ameonekana yeye na crew nyingine ambayo iko nje ya Konde Gang. Kwa upande wa H Baba ikawa imekuwa tofauti sana, na maswali yakawa yameanza. Je, H Baba ndio yeye ambaye amegeuka kuwa mpiga picha wa Konde Gang kwa sababu hajaonekana kwenye msafara, na inasemekana pia kuna baadhi ya watu wanasema yeye ndiye ambaye alikuwa anapiga zile picha. Lakini mara baada ya hayo maswali kuwa mengi sana, of course nimekuja kwenye akaunti ya H Baba kuweza kutazama H Baba yuko Tanzania ama yuko kule, kwa sababu wote ambao wameenda kule posti zao wameonyesha location ya kwamba wako airport nchini Nigeria. Lakini kwa upande wa H Baba haijakaa hivyo, na ni moja kati ya viashiria kwamba H Baba yuko jijini Dar es Salaam. Wachokozi wa mitandaoni, wachokozi wa Instagram wakatumia ile fursa kuweza kuandika vile ambavyo wao waliona kwamba vilikuwa ni sahihi kuweza kuviandika. Labda nikupitishe kwenye comment kadhaa ambazo nimezipokea ambazo zilikuwa zinazungumzia kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye maisha ya H Baba na wale pia ambao wamepata nafasi ya kuweza kuandika comment zao. Nikianza, Jema Udaku alisema simuoni H Baba Nigeria, ama alisindikiza na akaishia airport. Maswali yalikuja kwa design kama hiyo, na akawa ni sehemu ya watu ambao waliweza kuinitiate mazungumzo kuhusiana na maisha ya H Baba na kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Na mara baada ya Jay Maudaku kuweza kuongea vile, basi comment zilikuwa ni nyingi sana. Nilipata comment ya Bongo Trending Habari, akaja akasema sasa je, yaani alipewa ndege aende wapi? Yaani alipiwe ndege aende wapi na akafanye nini? Yule anarudi maana ni mpishi wa Konde Gang. Ilikuwa ni moja kati ya komenti za kuonesha ushabiki, eh? Yes, of course ni moja kati ya watu ambao wamejitokeza na kuweza kuachia pia komenti zao, lakini ni sehemu mojawapo pia ya kiashiria kwamba H Baba hajatoka nchini Tanzania. Nimepata nafasi ya Nick Mastori, mtu wangu pia ambaye amekuja akaachia komenti yake akasema H Baba yeye anabaki Tanzania kufanya interview na online media. E bwana, ni noma sana. Moja kati ya comment ambayo pia nimeweza kuipokea nikasema sina budi kuweza kushare na mwana HAS_BILLION. Of course aweze kutambua yale ambayo yanaendelea jijini Dar es Salaam, especially jijini Instagram, yani mjini Instagram ambapo ndo mambo yamezidi kutaradadi kwa wale ambao wamekuwa ni wafuatiliaji wazuri kabisa wa mitandao ya kijamii. Of course imekuwa ni kama sehemu ya kuenjoy tu vile ambavyo vinaendelea. Kwa mfano nimeipata comment ya JD Bashite ananiambia, e bwana, mwana HAS_BILLION H Baba yeye ndo mpiga picha hapo, kwa hiyo msishangae sana. So akawa amecheka sana. Na nikaipata pia comment nyingine kutoka kwa Gwamaka 21 anasema of course kwa upande wake analinda nyimbo zao zisiibiwe views. Ndio kitu ambacho H Baba anaendelea nacho jijini Dar es Salaam. Nikasema sina budi kushare na mwana HAS_BILLION moment ambazo zinaendelea right now. Nimeipata comment ya Norin. Norin anasema hivi, waondoke wote, kwani unahisi nani atasafisha mazingira ya Konde Gang? Norin ni mchokozi sana mrembo wangu. Yeye comment yake ilikuwa ni hatari, so imebidi niachane nayo nisome kwa namna kidogo ya kistaarabu. Nikas Mtwanga asema kwani nyie hamjui H Baba sio mtu wa kusafiri kwenda anga za mbali. Okay. Nikase, nani amekwambia H Baba hawezi usafiri kwenda anga za mbali? Nimeipata comment ya Sabrina Isa ananiambia ndo amepiga picha hapo, kwani hamjui?
Noma. Nimepata comment ya Naomi mrembo wangu pia akasema H Baba yuko busy na familia, alisindikiza tu na anaendelea pia na familia yake. Of course comment nzuri eh. Vitanda noma sana, anasema hivi, najiwazia tu hivi ni kwamba nyie wote mmeshapata vitanda nyumbani kwenu, maana H Baba amepitia hapa kuweza kupata kitanda chake. Nimepata komenti zingine nyingi nyingi. Of course maswali nadhani sasa hivi yamejibiwa. Swali la H Baba kusafiri na kuelekea nchini Nigeria tayari limejibiwa. Lakini pia kwa wale ambao walikuwa wanajiuliza kuhusiana na H Baba kuondoka nchini Tanzania kuelekea nchini Nigeria, swali lenu pia limejibiwa. Kazi yangu mimi ni kuendelea kuweka karibia na kila update ambayo nitakuwa nimeipokea. Of course ni masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Wakati Harmonize ameelekea nchini Nigeria, ni kukumbushe tu kuna wasanii wengi sana ambao wametoka nchini Tanzania na kuelekea nje ya mipaka ya Tanzania, na hii ni baadhi ya listi ya wasanii ambao wametoka nje ya mipaka ya Tanzania. Tunaye Nasibu Diamond Platnumz ameelekea nchini Nigeria. No, yeye kwa upande wake hajaelekea nchini Nigeria, of course ameelekea Afrika Kusini na yuko pale kwa ajili ya maandalizi pia ya album. Ninaye Young Lunya pia yuko nchini Afrika Kusini. Ninaye Mario yuko nchini Afrika Kusini na anafanya maandalizi yake pia. Lakini pia nina wasanii wengine wengi ambao wanaendelea na maandalizi yao ya album kuhakikisha kwamba amekamilisha. Mfano Mabantu pia wako kwenye maandalizi ya album yao nchini Afrika Kusini. Bila kusahau pia wasanii wengine ambao wanaendelea na kazi zao. Moja kati ya mambo makubwa pia ambayo amejitokeza ni kwamba kwa upande wa Young Lunya ameshatangaza kwamba kuna collab ambayo inakuja, kuna album ambayo inaweza ikaja anytime T, lakini pia tutegemee kumwona Diamond Platnumz ndani yake, bila kusahau pia wasanii wengine ambao wanaendelea kutokea kule. Na mambo yamekuwa ni mengi sana, mimi nitaendelea kusogezea moja baada ya lingine ambayo nitakuwa nimelipokea. Wewe ni kuhakikisha tu kwamba hauwezi kutoka nje ya mipaka ya HAS_BILLION kwa kusubscribe na kubonyeza alama kikengele ili usiweze kupitwa na update hizi. Mwana HAS_BILLION, ni kukumbushe pia kwamba unaweza kupata Instagram kwa kutumia jina la HB_HASBillion. Hakikisha pia umefollow kule kwa ajili ya kuzipokea update zetu masaa 24 na siku zote 7 za wiki. H Baba Dar es Salaam, Harmonize na kundi zima kuanzia Country Ways, Ibrah, Harmonize mwenyewe ameelekea nchini Nigeria, lakini pia na wasanii wengine wameelekea kwenye nchi zingine kwa ajili ya maandalizi ya album zao. Endelea kuwasamia HAS_BILLION kwa ajili ya kuzipokea update ambazo tutakuwa tumezileta kwa ajili yako masaa 24 na siku zote 7 za wiki.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HB TV.